Sababu ya siasa sasa hakuna. Tunangojanga hawa nje ya gate hapo, mangoja bishop kabisa. Tunashukuru Mungu. Mimi personally nilikuwa na shughuli ambazo bishop alijua. Tulikuwa na mambo kotini, makaratasi zikasanywa zikawekwa mahali, tukatishwa tishwa sana, lakini chini ya maji nikasema hizi mabishop, bishop, hiyo kura ni yako na ya familia yangu, hizo tu uliona diwani nilikupigia. Though actually diwani bishop hakuja sana, hakuja sana. Kuna siku nilipigia hata prof nikamwambia kuna mama amekufa hapo, hakuja, nimemobilize watu but they didn't answer. Hakuja, nikajua labda pengine kwa sababu ya shughuli nyingi. But hata mimi personally nimekuwa tu chini ya maji. Mara ya mwisho siasa yangu nilifanya popote Kanyara what? Mwisho huko nilikuwa nafanya fanya huko kando kando, kwa sababu tutishwa na mambo kidogo kidogo, mambo ya kotini na mambo mengine, but nashukuru Mungu Bishop, watu wamekujua, hata wale walikuwa na sasa, kama Chris ameenda nyumbani na ulikuwa namba 3, na namba 3 ni namba ya Mungu. Si Yesu alifufuka siku ya tatu? So Bishop, wamekujua, at least wamekujua, sasa wamekujua, hata ukipita mpaka sasa dunia mzima, in fact umekuwa mpaka citizen, they know you now. Nashangaa siku ya kwanza wakitangaza sasa kuna watu wanasimama ugavana, wakataja wakataja, sikuona bishop, nasema kwa nini, kwani hawajui bishop? Saa hizi sasa wamekujua. Pigeni bishop makofi jamani. Nakutia moyo bishop, sisi tuko na wewe. Watu walikuwa wanafikiria Moi atatoroka, niende wapi? Tutamelemeta tufanane naye. Mnaona ninakaa chokora? Si nimeng'ara kama bishop wangu? Sasa iko nini? Nikaimbia bishop wimbo chini ya maji ikatesa sana. Nikikuwa wakiniona tu, we Jimmy Nduruji, we Jimmy Nduruji, najaribu kujificha. Wananiambia kwa sababu ya wimbo iliimbwa everywhere and it was the best in fact. Ilikuwa mzuri sana na ikatusaidia saidia tukajulikana. Kwa hivyo Uncle Didi, welcome, karibu sana. Tunakupenda, we love you. Asante sana. My brother, kizungu si ati sijui, lakini neema ya kutafsiri ndio sina. Na kwa sababu ya humble background nimefanya mtihani 2017 ndio nikafanya form 4 2017, niko na certificate kwa sababu ya humble background. Mnaona shuleni nilikuwa mjinga kweli? Si nilikuwa tu mzuri, lakini humble background ile unaendanga shule ukirudi hata ukuji ukija hakuna wacha kusema hakuna lunch, hakuna hata moshi, lakini Mungu ni mwema. Bishop umeniguza, Pastor umeniguza sana vile umesema Mungu amepanga maisha yetu. Kumbe Mungu alijua tu nitakuwa Moi. Mbarikiwe sana.